Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukaanza biashara na utajifunza vitu vinavyohitajika wakati wa kuanza biashara, na zaidi zaidi tutabase kwenye mtaji. Kwa sababu kwenye kuanza biashara kuna mtaji mdogo, mtaji wa kati na mtaji mkubwa. Sasa tunasema wafanyabiashara wengi ambao wanakuwa wanataka kuanza biashara huwa wanakumbana na changamoto kuu tatu. Changamoto ya kwanza, kutofahamu biashara husika inahitaji mtaji kiasi gani kuanzisha. Na changamoto ya pili, kutofahamu taratibu zote za muhimu za kusajili biashara pamoja na vibali kutoka serikalini. Na namba tatu, kutokufahamu namna ya kukuza mitaji kwenye biashara zao. Na watu wanapokuwa wanaongelea jinsi ya kuanza biashara wataongelea wengi kwa namna tofauti, ila mimi kwenye video hii nitaenda kuongelea hasa hasa kwenye namna ya kugawa mtaji wa biashara. Wafanyabiashara wengi unapowaambia una mtaji wa biashara kiasi gani, labda anakuambia 400,000, 600,000. Yaani yeye mawazo yake yote kwenye ule mtaji inakuwa ni hela ya kuchukua mzigo. Lakini kumbe mtaji wa biashara sio hivyo, sio hela ya kuchukua tu mzigo, hako ni kasehemu tu kama mtaji wa biashara. As long as unajifunza kupitia video hii, naamini utajua kwamba mtaji wa biashara unajumuisha vitu vingi sana. Mtaji wa biashara ni fedha na mali zozote zenye thamani fulani ambazo zitatumika kuanzisha biashara au mradi mpya au kuboresha mradi uliopo. Lakini pia ni fedha na mali zingine za kuendesha biashara husika walau kwa miezi miwili mpaka miezi 6. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo hela kuendesha biashara yako kwa miezi miwili mpaka miezi 6, na vitu nitakavyokutajia vitakavyojumuishwa vyote, basi tunasema huo ndio mtaji wa biashara. Vitu vinavyohitajika wakati wa kuanzisha biashara, namba 1. Sasa kwenye ule mtaji wa biashara, jinsi utakavyougawagawa, utahudumia hivi vitu ambavyo nitakutajia hapa. Namba 1, kusajili biashara, nako kunahitaji pesa. Kusajili biashara, una kusajili jina la biashara, hii itakusaidia ili jina lako pengine lisije kutumika na mtu mwingine. Namba 2, kama ni kampuni, unasajili kwenye mamlaka za BRELA. Lakini kitu kingine kwenye kusajili biashara, kuna kulipa makadirio ya kodi ya mapato TRA ili uweze kupata TIN number ya biashara na tax clearance. Lakini malipo mengine kuna leseni ya biashara. Hayo ni muhimu sana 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 kwa kuanza biashara yoyote ile. Namba 2, kitu kinachohitajika wakati wa kuanza biashara tunasema kununua malighafi. Sasa hapo wengi ndio wanaamini mtaji wa biashara ni kununua mzigo. Kwa hiyo hicho ni kisehemu tu, kununua malighafi. Lazima ujue utaanza kununua malighafi ni kiasi gani. Namba 3, kununua mashine za uzalishaji. Kuna biashara ambazo zinahitaji mashine za uzalishaji, lakini kuna nyingine ambazo hazihitaji. Kwa hiyo utaangalia biashara yako inahitaji au haihitaji. Kama inahitaji, maana yake unapokuwa unapigia mtaji wa biashara lazima uzijumuishe zile gharama za kununua mashine. Namba 4, kukodi eneo la biashara. I say hapa napo ni muhimu. Kama biashara yako unataka ijenge jina zuri, make sure unapigia na gharama za frame angalau kwa miezi 6, ili ujue kabisa kwamba bwana, kwenye mtaji wangu hapa kwa mazingira niliyopo bei ya frame ni kiasi fulani. Kwa hiyo na yenyewe pigia hesabu kwenye mtaji wako wa biashara. Ila ikitokea hautaki kwanza na frame, basi manake wewe utakuwa unajitangaza tu mitandaoni. Mzigo unakuwa umekaa nyumbani. Jambo la 5, kurekebisha eneo la biashara. Mfano, umechukua frame, unapaka rangi pengine mle ndani mkae vizuri mpendeze, au pengine utapaka rangi kutokana na brand color yako ya biashara. Lakini kuweka sticker, kuweka bango, kuweka shelves, hapo tunasema unarekebisha eneo la biashara ili watu waweze kujua kwamba biashara iliyopo hapa wanauza kitu fulani. Kwa hiyo hizo gharama zote inatakiwa ufuatilie, uzijue. Kama utataka kuweka sticker, je, sticker bei gani kutokana na ukubwa wa duka lako? Je, shelf au bango la kukaa mbele ya duka lako inagharimu shilingi ngapi? Wanaotengeneza wanatengeneza kwa shilingi ngapi? Hizo gharama zote unazijumuisha kwenye mtaji wa biashara. Namba 6, kununua samani za ofisi. Uwezo ukafungua biashara hauna viti, sasa wewe utakuwa unakaa wapi? Wateja kijana watakuwa wanakaa wapi? Hauna meza, hauna makabati, utategemea na biashara yako. Jambo la 7, mfanyabiashara anatakiwa kujumlisha gharama za kuendesha biashara mpya kwa angalau miezi 2 hadi miezi 6 ya mwanzo. Jambo la 8, weka bajeti ya uzinduzi. Hii itasaidia bidhaa husika kujulikana kwa urahisi kwa wateja wengi. Kwa hiyo unakuwa unafanya promo wakati unakuwa unazindua biashara yako. Kwa hiyo unaweka bajeti kwa ajili ya uzinduzi, kama utaita watu wachache au wateja wako wachache, au watu wanaokufahamu wachache waweze kujua kwamba hapa pana huduma fulani. Hiyo hela yote inajumuishwa kwenye mtaji wa biashara. Jambo la tisa, kutangaza bidhaa mpya. Hili ni jambo strong ambalo hautakiwi kulipuuzia. Yaani ni bora ukafeli mambo mengine yote niliyokutajia, lakini usifeli jambo la kununua malighafi na jambo la kutangaza bidhaa mpya, kwa sababu wateja watakapokuwa wanakuja ndio unapata nguvu ya kuchukua bidhaa mpya, unapata nguvu ya kununua malighafi nyingine, unapata nguvu ya kurekebisha eneo lako la biashara. Kwa hiyo unaweza kujitangaza either kwenye TV, kwenye redio, mitandao ya kijamii, magazeti, posters, flyers. Ila njia rahisi na budget ndogo ya kujitangaza sasa hivi ni kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukapigia hesabu pale, labda pengine kwa mwezi angalau tumia 50 au 100,000 kujitangaza. Je, kwa miezi 6 utatumia kiasi gani? Yaani hiyo yote inatakiwa ijumuishe kwenye mtaji wako wa biashara. Jambo la 10, kulipa mishahara ya awali. Kwa hiyo in case unaanza biashara yako utakuwa na wafanyakazi ambao wanasimamia, basi pigia miezi 2 hadi 6 ya mwanzo, mishahara ya wafanyakazi inatakiwa iwe ni sehemu ya mtaji wa biashara mpya. Kwa hiyo fuatilia watu wanaoajiriwa kwenye biashara kama ya kwako huwa wanalipwa shilingi ngapi, na wewe tengia bajeti yako ijumuishwe kwenye mtaji wa biashara. Jambo la 11, gharama za usambazaji wa bidhaa mpya. Kwa hiyo bidhaa yako kama inahitaji huduma delivery, mtu amepiga simu labda pengine yupo wewe upo zako labda Dodoma, mtu amepiga simu yupo Songea anahitaji mzigo. Je, kutoka hapo dukani kwako kufika kwenye stendi ya mabasi kuagiza, je, kuna bodaboda tayari unafahamiana naye? Je, gharama zake zikoje? Au watu wanataka wafanyie delivery majumbani, je, kuna mtu wa delivery tayari? Kwa hiyo lazima pia ujumlishe gharama za usambazaji bidhaa mpya miezi 2 hadi miezi 6. Jambo la 12, gharama za umeme na maji. Na zenyewe pigia miezi 2 hadi 6 kutokana na eneo ambalo umechukua frame. Na mara nyingi tunasema hivyo vitu ni vya msingi kwa sababu bidhaa au biashara mpya huwa kwanza huwa hazijulikani na wateja wengi, lakini pili huwa zinakuwa zina mauzo madogo, na tatu zinakuwa zina usambazaji mdogo. Ndio maana gharama za awali za kuendesha biashara mpya kwa miezi 2 hadi 6 ya awali zinatakiwa kujumuishwa kwenye mtaji wa kuanzisha biashara mpya. Pia tunasema mfanya biashara mpya hatakiwi kutumia fedha yoyote kwenye biashara mpya au mradi mpya kwa miezi 2 hadi 6 tangu biashara ifunguliwe. Maana ile leo tunayouza kwenye biashara hiyo miezi 6 ya kwanza unaitenga pembeni, usiiguse. Ila kuendesha maisha yako mengine basi utajua mwenyewe utaipata wapi, kwa sababu kabla ya kufungua biashara hiyo ile ulikuwa unaipata wapi? Kwa hiyo hela ya biashara haitakiwi kuguswa. Biashara nyingi zinashindwa kukua kwa sababu tunafungua tu biashara tunaanza kuigusa ile fedha ya biashara, kufanyia mambo yetu mengine, mwisho wa siku unakuta mtaji umekufa, hauelewi tena wapi upate mtaji kuendeleza biashara yako, unakuwa unachechemea. Kwa hiyo inatakiwa mauzo yote unayofanya kwenye biashara yako yakae kwenye akaunti ya biashara. Na baada ya miezi 2 hadi 6 ndipo biashara ianze kujiendesha yenyewe. Maana yake faida ambayo inapatikana kwenye biashara ndio hiyo iendelee kulipa matangazo, sijui kulipa kodi, kuchukua malighafi mpya. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Haya, tunasema kila biashara inalipa na ina faida kubwa sana tu, inategemeana umeingiaje kwenye hiyo biashara husika. Na kwenye kuigawanya mitaji, kuna mitaji ya aina tatu. Mtaji wa kwanza ni mtaji mdogo wa biashara, mtaji wa pili ni mtaji wa kati wa biashara, mtaji wa tatu ni mtaji mkubwa wa biashara. Mtaji mdogo wa biashara. Biashara yenye mtaji mdogo kwanza huwa inakuwa na mali chache, inakuwa na idadi ndogo ya wafanyakazi, uzalishaji unakuwa mdogo na faida pia inakuwa ndogo. Na sifa za biashara yenye mtaji mdogo, namba moja tunasema mali na fedha zilizowekezwa kwenye biashara yenye mtaji mdogo huwa ni chache. Thamani ya jumla huwa ni chini ya milioni 4. Maanake mtu ukiona tayari biashara yako umejumuisha vitu vyote ina mtaji chini ya milioni 4, basi hiyo tunaita ni biashara ndogo au biashara yenye mtaji mdogo. Na mali hizi huwa zinahusisha mashine za uzalishaji, malighafi za kutengeneza bidhaa na kadhalika. Na idadi ya wafanyakazi ni ndogo. Anakuwa wafanyakazi 1 hadi 5 tu. Namba tatu, eneo la biashara ni dogo. Mara nyingi hufanya biashara zao kwenye mitandao ya kijamii online pekee au kibanda kidogo. Kwa hiyo ikitokea una mtaji chini ya milioni 4, basi sehemu ya kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii ndio sehemu sahihi kabisa ya kuanzia kufanya kazi ili bidhaa yako iweze kujulikana. Unaweza usikodi hata frame kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku ukishakuwa na mtaji zaidi ya milioni 4, basi wewe tutakupeleka kwenye mtaji wa kati ya biashara. Namba 4 tunasema aina ya usajili wa biashara ndogo. Mara nyingi biashara hizi wanakata kitambulisho cha mjasiriamali mdogo, maarufu kama machinga. Namba 5, bidhaa zinazozalishwa ni chache. Unakuta mtu anakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa au kuuza bidhaa 300 hadi 1000 kwa mwezi mmoja au bidhaa 10 hadi 35 kwa siku. Na namba sita, mauzo ya mwezi na mwaka huwa ni madogo. Mauzo yanaweza akawa 1,000 hadi 30,000 kwa siku na 30,000 hadi 900,000 kwa mwezi kabla ya kuondoa gharama za uendeshaji na kodi. Pia kama biashara itakuwa na mauzo jumla chini ya milioni 4, biashara husika itahesabika kama ni biashara ya mtaji mdogo. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Haya, mtaji wa kati wa biashara. Biashara zenye mtaji wa kati huwa na mali zenye thamani juu ya milioni 4 na mali za jumla zisizozidi milioni 100. Maana yake yenyewe inakuwa ina mtaji wake ni kuanzia milioni 5 hadi milioni 100. Hizo tunasema ni biashara za kati. Sifa za biashara yenye mtaji wa kati, namba 1, fedha na mali zilizowekezwa kwenye biashara ya mtaji wa kati huwa ni kuanzia milioni 4 mpaka milioni 100. Namba 2, idadi ya wafanyakazi huwa wafanyakazi 6 hadi wafanyakazi 50. Inakuwa na wafanyakazi permanent pia vibarua. Eneo la biashara, kukodi frame za biashara au ofisi rasmi. Pia wafanyabiashara hawa huweza kufanya online business na kufungua tovuti rasmi. Namba 4, aina ya usajili wa biashara. Lazima usajili jina la biashara BRELA au kusajili kampuni. Lazima usajili leseni za biashara katika halmashauri husika, lakini pia kuna gharama za mapato au kodi TRA. Namba 5, idadi ya bidhaa zinazozalishwa ni 1100 hadi 10,000 kwa mwezi na 36 hadi 333 kwa siku. Namba 6, mauzo. Kwenye mtaji wa kati mauzo ni shilingi 50,000 mpaka 300,000 kwa siku, pia milioni 1 na 500,000 mpaka milioni 20 kwa mwezi. Huyo ni mfanyabiashara ambaye ataamua afanye biashara kwa mtaji wa kati. Mtaji mkubwa wa biashara tunasema ni mali na fedha nyingi ambazo zinawekezwa kwenye biashara fulani. Hapa huwa na mali nyingi za kibiashara, idadi kubwa ya wafanyakazi, uzalishaji mkubwa, usambazaji mkubwa wa bidhaa na huduma zake, lakini pia faida inakuwa ni kubwa sana. Sifa ya biashara yenye mtaji mkubwa, namba 1 tunasema fedha na mali zinazowekezwa ni nyingi. Hapo na mtaji wake unakuwa ni zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo wewe ukiona mtu ana biashara yake ina wafanyakazi kama wote, na wafanyakazi, idadi ya wafanyakazi mara nyingi inakuwa ni 100 hadi 10,000. Kuna wahasibu, kuna maafisa masoko, wataalamu wa uzalishaji, wanasheria wa kampuni, mambo mengi. Hiyo ni biashara tunasema ni biashara yenye mtaji mkubwa. Na namba 3, eneo la biashara ni kubwa. Biashara za mitaji mikubwa huweza kumudu gharama za kujenga majengo yao wenyewe ya biashara kama ofisi kubwa, viwanda au hoteli. Namba 4, aina ya usajili. Kufungua kampuni binafsi au private. Baada ya kampuni kusajiliwa, wamiliki huenda TRA kufuatilia tini ya kampuni na tax clearance, lakini pia kuna leseni mbalimbali. Namba 5, bidhaa zinazozalishwa ni nyingi. Zinazalishwa bidhaa 10,000 hadi 500,000 kwa siku na bidhaa milioni 10 zinazalishwa bidhaa 10,000 au kuuzwa bidhaa 10,000 mpaka 500,000 kwa siku na bidhaa milioni 10 kwa mwezi na kuendelea. Kwa mfano kina Mo, kina Azam, hao ndio watu wenye wanafanya biashara kwa mitaji mikubwa, au makampuni ya basi unakuta inafanya kazi kama wote, ina ofisi hapo. Hizo ndio biashara zenye mitaji mikubwa. Mfano kampuni nyingine za kuzalisha ndege, meli, hizo zote ni biashara zenye mitaji mikubwa ya biashara. Sasa ukijaribu kuangalia kwa jinsi nilivyokuchanganulia huo mtaji wa biashara, jinsi ambavyo unaweza ukaugawa, ukijaribu kuangalia biashara nyingi zaidi ya 90% zinadondokea kwenye mtaji mdogo wa biashara, na nyingine angalau ambazo zinajizoeza zinadondokea kwenye mtaji wa kati. Kwa hiyo niambia hapo chini unahitaji nikufanyie uchanganuzi kwenye biashara ipi, kwenye mtaji wake, jinsi ya kuugawa hivyo. Na mimi nitaandaa video kuweza kukuchanganulia biashara ambayo utaniambia hapo chini kwenye komenti. Nasisitiza kwa wewe ambao unahitaji kujifunza jinsi ya kufanya biashara mtandaoni, mafunzo yapo yanagharimu shilingi 50,000 tu. Ukijifunza kufanya biashara yako mtandaoni, angalau kidogo unapunguza gharama kwenye ule mtaji wako wa biashara. Mafunzo ya online yapo yanagharimu shilingi 50,000 tu. Kuna video jumla 44 ambazo zinafundisha hiyo course inaitwa Sponsored Ads Masterclass. Kwa wewe ambaye hauna utaalamu wote, basi wasiliana na mimi kwenye namba za simu zinazoonekana chini kwenye screen yako. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.